Hello guys, I hope mpo poa, mpo fine. Tunaona trending news imeenea mtandaoni kumhusu Madam Rita na hakuna mtu asiyemjua Madam Rita. Madam Rita ni jaji mkuu kutoka BSS na nikianza kueleza sifa zake sitazimaliza kwa kweli. Madam ni mtu fulani vipoa sana, mwenye upendo, mwenye huruma, anasapoti vijana, ana maneno fulani hivi anawapa vijana moyo watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na that's why kaanzisha BSS kwa ajili ya kusapoti ndoto za vijana. Na katika maisha hakuna mtu aliyekamilika, umeelewa eh? Pia katika maisha kuna kuteleza, kuna kukosea. Yani haimaanishi kuwa mtu ameteleza kidogo tu ndo mjenge taharuki na kumfanya aonekane mbaya. Yani wema wake wote mmeusahau, like mmefanya saizi wema wake unaonekana kisoda, afu ubaya container. Yani ubaya mmeona kama container. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja, madam ameteleza na ame apologize na ameelezea point ni kwamba yani watu umechukua kipande kidogo tu na unataka kutengeneza taharuki kwa watu, mfanye madam mbaya. Na nilichompenda ame apologize, ameomba msamaha. Sijui unaelewa. Na pia nikija kwa upande wangu mimi madam namuelewa sana. Umeona? Ninamuelewa sana. Na huenda pale alikuwa ni sahihi. Labda tu alikosea hiyo neno kusema uchwaro. Lakini alitaka kujua ni media ipi inamjaji. Umeona? Huenda labda media nyingine inaweza mtu amehojiana vizuri, mwisho wa siku akazusha taarifa, wakageuza. Umeona? Ndio maana akataka ajue ni media ipi. Kuna media jamani hatuzijui, labda inamzushia msanii kafa, msanii kafumaniwa, msanii sijui kaiba. Sijui mnaona.